Licha ya kwamba ni kweli Watanzania wengi wamesikitishwa sana na hili, na baadhi ya watu wameenda moja kwa moja kwenye akaunti yake, wameenda kumkashifu kwenye akaunti yake na kumpa maneno makali sana.
Jambo hili mwanzo wake ni mikataba mibovu. Kama unavyosema, inaweza kuwa yeye anahisi kama ni halali, ndio maana anamkingia kifua kwa sababu, lakini mwanzo wake ni rushwa, ni mikataba mibovu. Watu wanakuja wakiitwa wawindaji, labda tu wasiojua mwindaji si kama mwindaji unaofahamu, mwindaji wa sungura ili akapikie nyumbani. Hawa ni wawindaji wa kitalii, wanaua wanyama wetu kujifurahisha. Yaani akiwa tembo ndo raha yake, anapiga picha anatuma kwao, anaposti, ndo raha yake. Hata tembo hawezi kumla. Hata aliyemuua mamba huyu, yeye anajaribu kusema kwamba anavunja rekodi kumuua mamba aliyeishi miaka zaidi ya 100 kwa mishale yake. Kwa yeye ni furaha ni kupost tu. Mamba wetu ameuawa, lakini yeye auze kwenye akaunti zake za social media. Kwa yeye anaua na anaposti na anajivuna amevunja rekodi, kaua mamba mkubwa sana. Mamba huyu atakiwa asiuawe, apelekwe sehemu ya makumbusho au sehemu ya kitalii zaidi. Angejengewa boma hata kubwa pale airport, wekwa ndani ya boma kubwa, awekewe na maji. Wakifika pale unaingilia kiingilio kwenda kumwona yule mamba wa miaka 100. Nchi ingeingiza fedha, na watu wengine wenye wasio na uwezo kwenda mbugani wangemuona. Matokeo yake ameuawa kihasara hivi, atakaa siku ngapi bila kuoza? Kwanza mamba wetu yuko wapi mpaka muda huu? Huyu usije uje atamsafirisha au atachua tangozi. Ni huu mwanzo wake ni mikataba mibovu. Watanzania wanapolwa vitu vyao, rasilimali zao kwa mikataba ya kifisadi kama hii, kuruhusu ujangili mkubwa kama huu, na jambo hili haliwezi kunyamaziwa hata kidogo. Sasa hebu angalia kidogo kwa namna tu jamaa huyu ambavyo uwindaji wake umeenda mbali zaidi, kwamba unampiga huyu mamba, hajakosea chochote kile, hajaingilia makazi ya watu, sawa, hajaingilia makazi ya watu, yuko pori ametulia zake, amesurvive na magonjwa na mambo mbalimbali, ameishi mpaka miaka 100. Hii ni zawadi ya Mungu kwetu. Badala kutumia kwa uzuri kwa ajili ya kunufaika kwa taifa, anufaika peke yake. Anampiga huku anarekodi video na kamera, wanampandisha juu ya mti wajipime urefu, halafu anachekewa. Lakini mama mmoja aliwahi kukamatwa kule Iringa, ana vipande 12 vya swala, sio swala mzima, vipande vya kwenda kupikia mtoto wake. Alifungwa miaka 22. Miaka mingapi? 22. Na huyu swala hajulikani kwamba alikuwa porini au alikuja kwenye makazi ya watu. Hii hukumu ya nani kuonewa Tanzania hivi? Nchi ina viongozi kweli au inajiendea tu? Kuna tunatuma hata kidogo. Kwa mtu huyu anahukumiwa miaka 22, huyu anaachwa yuko nje mpaka leo. Kwa nini? Alafu sisi tukiongea viongozi tunasema viongozi mnaingilia mambo sio ya kwenu.